Baba mwaminifu, Roho Mtakatifu, Mungu wetu mkuu, Bwana wetu Yesu Kristo, tuna kila sababu tena kusema asante kwa sababu neema yako iko pamoja nasi, bado haijaondolewa katika uso wa dunia. Tumejinyenyekeza chini ya miguu yako, kwa kuwa mbingu ni mahali pa kiti chako cha enzi, lakini dunia ni mahali pako pa kuwekea miguu. Tumeketi sasa tukihitaji kufundishwa ili tupate kuyajua mapenzi yako, kwa sababu sema watu wangu wanaangamizwa kwa kuyakosa maarifa. Tusaidie tuseme miongoni ni basi mwa wanaoangamizwa na shetani kwa kuyakosa maarifa, alafu kubaki kulilaumu kama Mungu, mbona ulisema utafanya hivi alafu hatujaona? Kumbe tumekosa maarifa. Baba, tusaidie sasa kila mmoja wetu kutilia maanani mafunzo haya, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye utufundishaye ili tupate faida. Asante Bwana Yesu Kristo, na achia damu yako Bwana kwa awaye yote ambaye anayekwenda kusikia maneno yako haya ya uzima. Baba, nitumie sasa ili Bwana makusudi yako yakapate kutimia juu ya watu wako ambao umekusudia nao wapate kufahamu yaliyo sirini, ili wakitenda watende sawasawa na mapenzi yako. Asante Bwana Yesu Kristo, naamini unakuja kufanya na damu yako nimeachilia sasa. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen. Tunamtukuza Bwana wetu Yesu kwa sababu anazidi kutupatia muda siku hadi siku ili tupate kukua zaidi na kujua mambo mengi. Ili somo ambalo tunakwenda kujifunza leo, kama utaweza kuandika uandike, kwa sababu kuna mambo ambayo yamkini kabisa kabisa ulikuwa huyajui. Sasa utakwenda kufunguliwa macho sasa katika hili somo. Kuna mambo ambayo unaenda kujifunza sasa leo, na yatakuwa yamkini ni majibu ya yale mambo ambayo umekuwa unaona mbona hayaniendei sawa, au nimefanya dhambi wapi, au nakosea wapi. Sasa ukinge sikio lako sasa ili ukapate kujawa maarifa. Ili somo ambalo tunakwenda kujifunza lina kichwa kinachosema ili utawale na kumiliki ahadi za Mungu, lazima kwanza upigane vita na shetani. Ili utawale na kumiliki ahadi za Mungu, lazima kwanza upigane vita na shetani. Wengi wetu huwa tunaona Mungu kwanza, na hili ni jambo ambalo wengi huwaga wanaliwaza. Mungu alishasema ombeni nanyi mtapewa. Sasa mtu anaanza kuomba, Mungu naomba unipatie fedha, Mungu naomba unipatie hiki. Baada ya hapo anamshukuru Mungu, anasema asante kwa imani, naamini Mungu amefanya. Halafu anakaa sasa, anasubiri, anaanza kuona matokeo hasi. Yaani anaanza kuona kitu tofauti na vile alivyokuwa ametarajia. Anaanza kujipa imani kwamba ngoja nijipe imani, kwa sababu maandiko yamesema tunaenda kwa imani. Ndugu yangu, kuna vitu vingine sio kungoja imani. Ujue kwamba ni namna tu ambao adui amekufunga usimuelewe. Unajua, yani watu wengi mimi wananishangaza. Unakuta wamekaa na kwambia Mungu alishasema atawafanya adui zako wainukao mbele yako kupigwa mbele yako. Sasa unafikiri Mungu atawafukuza hao adui awapige huku umekaa umekunja nne unakula na chapati kabisa. Yaani unakula chapati na mandazi, halafu unasema Mungu atafanya adui wainukao wapigwe mbele yangu huku umekunja nne unakula chapati na mandazi. Wewe ujue umjui shetani bado. Ujue bado hujamjua shetani.
Na ndio makusudi ya somo hili la leo. Wengi mmeomba vitu vingi sana, unaanza kuona mbona havitokei, au jamani, hapa neno la Mungu sio kweli. Kwa nini Mungu alisema tuombe na naomba kabisa na naona mbona sipokei hii jambo hili? Wengi mmekuwa hivyo, na hatimaye wengi kuanza kwenda kuhangaika sana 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 sana. Sasa kuna siri iliyofichika. Hii siri ni mpaka uweze kuitambua. Ukishaitambua ndipo uchukue hatua nyingine. Mwana wa Mungu, ngoja niwaeleze. Kumbuka vizuri, wakati wewe bado hujaokoka, umetoka katika familia ambazo zile familia walikuwa wanaabudu miungu. Familia nzima nzima ilikuwa imeshatolewa sacrifice kwa shetani. Mapepo ndio yamekuwa yakiwalinda. Ndio maana wengi mnajua mambo ya kimila, unasikia wao wanatambika sijui mizimu, wanakwenda wengi kufanya matambiko, manake wale wanakabidhiwa familia nzima nzima ili wao waiongoze ile familia, waichunge ile familia, wailinde ile familia, na mapepo yale yanaweka laana. Hakikisheni fulani atakuja kuolewa, hakikisheni fulani atakuja kuzaa mtoto, hakikisheni hatapata kazi, hakikisheni hatasoma, hakikisheni hatafanya hiki na kile, hakikisheni hatasafiri. Sasa inatokea sasa umeokoka. Unapokuwa umeokoka, kuna wengi wanaosema laana alishaifia Yesu msalabani. Jamani, Yesu alifia laana ya Torati ambayo walishindwa wanadamu kuiishi. Naomba nirudie, Yesu alifia laana ya Torati, maana maandiko alisema alaaniwe yule asiyeweka maneno ya Torati imara na kuyafanya. Sasa kwa sababu wana wa Israeli walishindwa kutendea kazi maneno yote ya Torati, ndio maana hata Yesu akasema Musa, je, Musa hakuwapa Torati? Lakini hakuna mmoja wenu aitendee Torati, mbona mnatafuta kuniua? Walishindwa wote kuitendea ile Torati, sasa wakabebwa laana, na mtu aliyelaaniwa alipaswa kutundikwa mtini. Anapotundikwa jioni, jua likishakuchwa, ndipo ule mzoga unaondolewa juu ya mti. Kwa hiyo Yesu laana aliyofia msalabani, alifia laana ile ya kushindwa watu kuishi Torati ambayo ni maagizo ambayo Mungu aliyatoa. Ndio uangalie sasa katika Kumbukumbu la Torati sura ya 27, Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari ule wa 26, na alaaniwe asiyeyaweka imara maneno ya Torati hii kwa kuyafanya, na watu wote waseme amina. Sasa hii laana ndio Yesu aliibeba akaenda kuifia. Kwa alipofia hiyo hiyo ndio tukakombolewa sisi kutolewa katika laana ya kutokuishi maneno ya Mungu. Sasa katika mambo ya familia sasa au ya ukoo, ujue ukishaokoka kuna vita mbele yako. Ngoja niwaeleze kabla sijapiga hatua. Mungu alitoa ahadi. Ndio maana mimi nashangaa, oh, Mungu aliniahidi nitafanya hiki. Mungu aliniahidi atanipa hiki. Haya, baada ya kukuahidi umechukua hatua gani kuanza kushindana na majeshi ya giza yanayojipanga kupokonya baraka zako? Maana kuna mashetani yanatumwa. Hakikisheni huyu hapa apokee lile jambo, hakikisheni huyu hafanyi hiki. Sasa ngoja uangalie. Mungu aliwaahidi kabisa wana wa Israeli, akawaahidi akawaambia, nitawapatia nchi nzuri, nchi ile ya Kanaani mtaimiliki, nchi iliyojaa wingi wa maziwa na asali. Utaona katika kitabu kile cha hapo, wakati Mungu sasa anawaahidi Mambo ya Walawi sura ya 20. Mambo ya Walawi sasa tunasoma sura ya 20 mpaka mstari ule wa 24. Ni Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 24. Hapa maandiko yanasema, lakini mimi nimewaambia ninyi mtairithi nchi yao, nami nitawapa ninyi kuimiliki nchi iliyojaa maziwa na asali. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatenga ninyi na mataifa. Sasa Mungu ameshatoa ahadi, atawapa nchi imiminikayo wingi wa maziwa na asali. Sasa je, baada ya Mungu kusema hivyo, walienda tu na vitambi na kuanza kukaa tu, haya tumeshamiliki sasa, tunaanza kukaa Kanaani, sasa tunatawala? Unafikiri hivyo walivyofanya hivyo? Hawakufanya hivyo kwamba kisa Mungu ashasema ametupa nchi ya maziwa na asali, haya ngoja twende tu tukae. Tukae tu. Ndugu yangu, zilipigwa. Mjue kabisa kwamba kule ambako Mungu aliwaambia waende kumiliki, kuna watu walikuwa wanaishi. Msifikiri kwamba eti ilikuwa ni eneo tu ambalo halina watu, halina makazi. Tena watu wa kule kuna yale maanaki, yale majitu marefu yale makina, kama kina Goliath yale magiant. Kulikuwa na watu mashujaa wa vita hodari, wa vita hodari. Yaani ndio maana Yoshua akawa anatuma watu kwenda kupeleleza. Wanapeleleza kwa sababu wakienda kule lazima wakapigane kwanza, ili utawale na kumiliki mpaka zipigwe. Kuna wengi mmekuwa mkishangaa, mbona vitu vingine hamuoni vinatokea? Hujapigana. Ndiyo Mungu ashakuahidi atakupa, lakini wewe sasa mwenyewe lazima uchukue hatua ya kupambana. Nitawaelekeza ili somo usilichukulie tu kawaida, utaenda kujifunza vitu vingi sana huko mbele. Sasa hebu angalia vizuri, Mungu mwenyewe, yeye ni Mungu mwenyewe aliamua kuachia majeshi yatakao kwenda kupigana kwanza na Israeli ili awajaribu kabla hawajamiliki. Ndio maana kuna mambo mengine yanaachiliwa ili Mungu akuangalie, je, wewe ni mpambanaji? Kumiliki, ndugu zangu, mpaka jasho litoke. Hata kuna wengi unakuta mnafanya maombi ya kilegevu. Oh, Mungu nilinde. Mungu nipe hiki. Ameshakupa mamlaka kwenye kinywa chako, ni mamlaka. Pepo akasogea, achia moto. Hebu angalia kwanza kwenye kitabu kile cha Waamuzi. Usikilize sasa hapa tunaanza sasa kuzama. Kumbuka Mungu alisema mahali mtakapopakanyaga mtapateka. Sio kukanyaga tu, unakanyaga na kuachia moto kwanza. Hebu kwanza tuangalie Waamuzi. Waamuzi sura ile ya 3. Kitabu cha Waamuzi sasa tutaanzia sura ya 3, tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Ili andiko ulisikie kwa umakini sasa. Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Hapa neno la Mungu linasema, basi haya ndiyo mataifa ambayo Bwana aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao. Yaani awajaribu hao wote ambao hawakuvijua vita vyote vya Kanaani, ili kwamba vizazi vya wana wa Israeli wapate kujua, ili kuwafundisha vita, hasa wao ambao hawakujua vita kabla ya wakati ule. Aliwaacha wakuu watano wa Wafilisti na Wakanaani wote na Wasidoni na Wahivi waliokaa katika kilima cha Lebanon, toka mlima wa Baal Hermoni mpaka kuingia Hamathi. Naye aliwaacha ili awajaribu Israeli kwa hao, apate kujua kwamba watasikiliza amri za Bwana alizowaamuru baba zao kwa mkono wa Musa. Basi wana wa Israeli wakaketi kati ya Wakanaani, hawa Wahiti na hawa Waamori na hawa Waperizi na hawa Wahivi na hawa Wayebusi. Wakawaoa binti zao na binti zao wenyewe, wakawaoza wana waume na kuitumikia miungu yao. Unaona, Mungu mwenyewe aliamua kuachilia majeshi ya watu baadhi ili hao wana wa Israeli watakapokuwa wanakaribia kwenda kumiliki ile nchi wapambane kwanza vita. Na ndio maana Mungu ilibidi awazungushe wana wa Israeli. Safari ya siku 3 akawazungusha mwendo wa miaka 40. Wako njiani ili wasije wakakutana na vita pale njiani wakagairi upesi. Kulikuwa na vita iliyokuwa imepangwa mbele kwanza, ilitakiwa wapigane kwanza.
Wakishapigana ndipo apate kutawala. Sasa Mungu ameacha majeshi. Haya majeshi haya yaliyoachiwa, lazima wana wa Israeli sasa wapambane kwanza, wakishashinda ndipo wamiliki. Angalia kule Mungu alishawaahidi akasema, mtakaa kwenye nchi ya maziwa na asali, mtamiliki. Amewapa, sio kama kawapa tu, haya na majeshi ya kupiga nayo yapo, yameachiwa. Ehe, umeona? Sasa ndio mtu angeanza, oh, mbona Mungu alisema amenipa, mbona sasa tena kuna watu tena wanaokaa? Pigana. Unaona? Sasa baada ya kuwa Yoshua na wale watu wake walipokwenda wakaanza kuingia vita ya kwanza, utaona yani kuanzia Yoshua hiyo sura ya kwanza ilikuwa ni vita tu, vita tu, vita tu. Ndugu yangu, ngoja nikupe siri. Yoshua vita yake ya kwanza ilikuwa ni kwenda kuangusha Yeriko ili waweze kuteka ule mji. Unaona, Yeriko ni miongoni mwa nchi ya ahadi pia ambao walikuwa wamepewa wamiliki. Ndio maana walipoanza kwenda, vita yao ya kwanza ilikuwa ni Yeriko. Unaona, hiyo ni vita yao ya kwanza ambayo walianza kuipiga kwanza, Yeriko, ambapo walikutana na yule mwanamke kahaba ambaye ni Rahabu. Yoshua alituma wapelelezi waende kupeleleza hiyo nchi, ndo kahaba yule akawaficha hawa watu wa Mungu. Ni katika Yoshua sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hapo. Hii ndio Yeriko ambayo walianza kufanya kuzunguka huo mji na kufanya maangamivu. Kwa wakati wako utasoma ni Yoshua sura ya pili ili kwa ajili ya kukomboa wakati, au labda kwa faida ya wengine tusome tu Yoshua sura ya pili, tusome tu mstari wa kwanza tu mpaka wa pili, au tusome tu mstari wa kwanza huo huo. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Vita yao ya kwanza ilianzia Yeriko. Yoshua, ujue ni kueleza kabisa, mwana wa Mungu, wewe ambaye unayesikia, vita utapigana mpaka wakati utakapoona kwamba hapa kimeeleweka. Yaani wewe ni kupigana tu. Yoshua wakati anaingia kule alikuwa na umri wa miaka 40. Ndugu yangu, mpaka alifika umri wa kuwa mzee ndio vita ilikoma. Alifika umri wa miaka 85. Lakini wakati anapewa kwenda kule alikuwa na miaka 40. Sema tu ni kwamba Mungu alimwachia nguvu Yoshua. Sasa hebu jaribu kuangalia, Yoshua anapigana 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 mpaka kuwa mzee, mpaka kuwa mzee kabisa Yoshua. Lakini wewe hata siku mbili bado hujapigana, unaanza wewe, Mungu ameniacha, mbona Mungu hanijibu? Hata hujapigana hata. Ngoja uangalie katika Yoshua sura ya 14, Yoshua sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 11. Yoshua sura ya 14 mstari wa 7 hadi wa 11. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliniyeyusha mioyo ya watu ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa urithi wako wewe, na kwa kuwa umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi, angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyoniambia, kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa, kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Sasa utaona hapa Yoshua alifikisha mpaka umri wa miaka 85. Yoshua mpaka alikuwa ni mzee, ndipo wakaanza kuzidi kumiliki sasa maeneo mengine. Utaona vita ilipigwa, zilipigwa, nakwambia haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Yoshua alipigana sana. Baada ya Yoshua kupigana sana, ndipo vita, baada ya muda vita ilikoma. Katika Yoshua sura ya 11 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Wakati huo Yoshua akaenda na kuwakatilia mbali hao Waanaki watoke nchi ya vilima, kutoka Hebron na kutoka Debiri na kutoka Anabu na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Yuda na kutoka katika nchi yote ya vilima vilima vya Israeli. Yoshua akawaangamiza kabisa na miji yao. Hawakusalia Waanaki hata mmoja katika nchi ya wana wa Israeli, isipokuwa katika Gaza na katika Gati na katika Ashdodi walisalia. Basi Yoshua akaitwaa hiyo nchi yote sawa sawa na hayo yote Bwana aliyokuwa amemwambia Musa. Yoshua naye akawapa Israeli kuwa urithi wao sawa sawa na walivyogawanyikana kabila zao. Kisha nchi ikatulia isiwe na vita tena. Unaona, nchi ilitulia baada ya kuwa wamepigana. Walipigana na watu wengi sana. Yaani nikisema nianze kuwaonyesha watu waliopigana nao tutakesha hapa. Kwa hiyo vita zilipigwa sana. Unaona? Na katika hiyo vita Mungu mwenyewe alikuwa anaingilia. Sasa wewe mwana wa Mungu uliyeokoka, wewe ni askari wa Mungu. Hakunaga askari asiyepigana vita. Mungu mwenyewe tu, yeye Mungu mwenyewe jina lake anaitwa ni Mungu, ni mtu wa vita. Ikiwa Mungu mwenyewe ni mtu wa vita, wewe ndio usiwe wa vita. Kutoka sura ya 15 mstari ule wa 3. Kutoka sasa sura ya 15 mstari wa 3. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Unaona, Mungu ni mtu wa vita. Kuna andiko mara nyingi waga na wasomeaga kwenye Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 3. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 3. Ushiriki taabu pamoja nami kama askari mwema wa Kristo Yesu. Hakuna apigaye vita ajitiaye katika shughuli za dunia ili ampendeze yeye aliyemwandika awe askari. Kwa hiyo kuna kupigana vita. Wewe ni askari, askari lazima apigane. Paulo mtume mwenyewe anasema katika Timotheo wa pili sura ya 4, Timotheo wa pili sasa sura ile ya 4 mstari wa 7, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenyewe haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na wote watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Unaona, baada ya kupigana vita ndipo anawekewa taji ya haki. Hawezi kupewa tu mpaka awe kapigana vita. Unaona? Kwa hiyo wengi sasa Mungu ameweka ahadi mbele yenu, lakini kwa kuwa hujapigana vita, shetani anazing'ang'ania. Na ngoja nikueleze. Kumbuka wakati Yesu amefunga siku 40, anakutana na shetani. Shetani anaanza kumjaribu, anapandishwa juu. Ibilisi anamwambia, ukianguka kunisujudia nitakupa vyote hivi. Maanake ni zile mali ambazo zinatokana na shetani. Wengi unakuta wanajiunga Freemason wapate fedha. Kwa hiyo wengi wanamsujudia shetani. Sasa wewe mtu wa Mungu ambaye uliokoka, kama nilivyotangulia kusema pale mbele kwamba wakati hujaokoka
Familia yenu sasa walikuwa ni watu wanaabudu mamiungu mamizimu yako pale. Hayo ndio yanayokuja kushindana na wewe uliyeokoka. Halafu ili upate kutambua zaidi, uangalie kitu kimoja. Kuna majeshi kabisa ambayo shetani ameyapanga yaje yashindane na wewe. Kwanza kuna majeshi ya wafu, majeshi ya watu waliokufa. Wale wanakuja kama mizimu, wanakuja kutekeleza maagano yale ya ukoo wenu. Maana wale walikufa sio kifo cha Mungu. Baadhi mjue kabisa kwamba kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha Mungu na kuna kifo ambacho kinatokana na shetani wala sio Mungu. Kile kifo ambacho kinatokana na shetani, maanake mtu maisha yake yamekatiliwa, sio ule muda ambao Mungu alipanga huyu afe. Maana Mungu alisema mtakufa kwa umri mtimilifu. Wale wanaokatiliwa maisha yao wanapelekwa kuzimu ili waanze kutumikishwa kwa shughuli mbalimbali. Baadhi yao sasa huwa wanaweza wakawa wanatuma, wanakuja wanaingia ndani ya miili ya watu, wanakuwa ni kama mapepo hivi, lakini ni roho za wafu. Wanaiba watoto matumboni mwa watu wanakuwa wanajifungua, mama wajawazito, wanakuja kufanya uharibifu, wanasimama kuzuia kushindana na wewe, na wanakuwa ni wengi sana majeshi ya wafu. Sasa kuna majeshi ya wafu hayo, na kuna mapepo mengine ambayo watu wanapokuwa wanapiga masturbation, zile mbegu za kiume mapepo wanachukua, wanakwenda kutengeneza watoto wa kishetani, huku nusu ni mtu, huku nusu ni jini. Wale nao wanashindana na wewe. Na kuna mapepo mengine ambao sasa ni malaika waliotupwa kutoka mbinguni wakatupwa hapa duniani, wakaja kwa mapepo, majini, vibwengo, ambao tuliwaona waliotupwa katika kitabu kile cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sasa hao mapepo ambao ni malaika nao huwa wanafanya vita na mwanadamu, lakini sana sana waga wao hawawezi kujidhihirisha huku. Wanaotumia wanatumia majeshi ya wafu au hizo roho za ambazo ni nusu jini ni nusu mtu. Sasa hao ndio wanaosimikwa kwamba Mungu alikusudia ndugu fulani, aidha ndugu Rebeka, kwamba Mungu amekuahidia utapata uzao. Sasa mapepo yale yanasema kwamba nendeni, hakikisheni huyu Rebeka hapati uzao, hakikisheni huyu hapati chochote kile. Ndiyo anatakiwa kupewa sawa, lakini hakikisheni hapati. Anzeni kuzuia watakao kuja kumsapoti maisha, anzeni kuzuia watakao fanya hivi. Pepo wanasimama pale, pepo wanaanza kushindana wewe. Ndio maana kuna mtu mwingine, wewe umeokoka, mapepo hawatakaa ndani yako, watakuwa nje yako, watakuwa pembeni na wewe. Kama wakati wa Yoshua, Yoshua na yeye kuna mapepo yalikuwa pembeni yake yakawa yanashindana naye. Ndio maana shetani anashindana kabisa na mtu, lakini yuko pembeni yako anashindana na wewe. Katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Bwana akamwambia shetani, Bwana na akukemee ewe shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee. Sasa hawa ni mapepo wanaokaa pembeni yako, wanakuchunguza kulala kwako, kuishi kwako, na hasa mamizimu yale yanakuwa na hasira.
Huyu ametuasi, ameokoka, si ndio? Maanake ameacha kwenda kinyume na maagano yetu. Sasa mfuatilieni, hakikisheni haolewi, hakikisheni haowi, hakikisheni hajengi mapepo wale. Sasa wewe unaanza, Mungu alinipa ahadi akasema nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani. Mbona sipati mke sasa? Mbona siolewi sasa? Mbona sipati nyumba? Wewe umepigana na hao majeshi unayopigana nayo, ujue kabisa kwamba unapigana na watu wa namna gani. Roho za wafu ukisema uzipige uziue, malaika hawatawaua wale, maana wale ni binadamu ambao wao, kumbuka, wamekatiliwa maisha yao na shetani tu. Wale ni watu malaika wanaona ni kama wewe ulivyo mwanadamu, kwa hiyo hawawezi kuwaua. Na mengi ndiyo yanayotuma kuja kusumbua watu, kwa kuwa shetani anajua wengi walokole maombi yetu ni kuchinja, kuua, piga, kuharibu. Lakini hizo roho za wafu haziwezi kuuliwa kwa kuwa wao ni binadamu. Cha kufanya unapaswa kuwafunga. Unasema kwa jina la Yesu, enyi roho za wafu mliotumwa kuja kufunga maisha yangu, mmetumwa kwamba nisije nikaoa au nikaolewa, na wafunga sasa, na wafunga na kuwaseta kuzimu mpaka siku ya hukumu, msirudi tena. Na kama ni mapepo sasa, unaanza kutamka hivi kwa jina la Yesu, ewe pepo ambaye ni nusu jini nusu mtu, na wapiga hao, na wapiga, unawachinja, wanakufa hao, wanapasuka hao. Kama ni mashetani yale yaliyoasi mbinguni, hao yafunge mpaka siku ya hukumu, achia moto yachome, yanaungua, yasete kule kuzimu mpaka siku ya hukumu. Kwa hiyo roho za wafu utafanya kuzifunga kama upo kwenye hayo maombi. Roho za wafu unazifunga. Roho za mashetani majini hayo yenyewe ndio unaweza kuyapiga na kuyaangamiza kabisa vyote unavyotaka, achia moto, haribu kabisa. Lakini roho za wafu pamoja na kuzishughulikia, uzifunge ziondoke. Kwa hiyo usifikiri kwamba itakuwa tu ni hizi kwanza kupewa zile ahadi za kimungu. Ndio Mungu ashakupatia, lakini kuna mapepo ndugu yangu umekuta wako duniani hapa. Wana wa Israeli walikuta majeshi yapo kule, yale majeshi walikuta anaishi kule, walianza kwanza kuwafukuza kama nilivyokuambia. Hebu ngoja uone hao wana wa Israeli basi walipigana na watu gani? Katika uone Yoshua sura ya 10. Yoshua sasa sura ya 10 tunasoma mstari wa 5 hadi wa 8. Yoshua sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko yanasema, basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani. Sorry, nimesoma Kumbukumbu la Torati. Tusome Yoshua hapa. Yoshua sura ya 10 mstari wa 5 mpaka wa 8. Maandiko hapa yanasema, ndipo hao wafalme watano wa Waamori, mfalme wa Yerusalemu na mfalme wa Hebroni na mfalme wa Yarmuth na mfalme wa Lakishi na mfalme wa Egloni wakakutana pamoja. Kisha wakakwea wao na jeshi zao zote na kupanga marago yao kinyume cha Gibeon na kuupiga vita. Ndipo watu wa Gibeon wakatuma wajumbe kwenda kwa Yoshua huko Gilgali maragoni, wakamwambia, usiulegeze mkono wako hata ukatuacha sisi watumishi wako, uje kwetu kwa upesi utuokoe na kutusaidia, kwa sababu wafalme wote wa Waamori wakaao katika nchi ya vilima wamekutana pamoja juu yetu. Basi Yoshua akakwea kutoka Gilgali, yeye na watu wa vita wote pamoja naye, na mashujaa wenye uwezo pia wote. Bwana akamwambia Yoshua, usiwache watu hao, kwa kuwa mimi nimekwisha kuwatia mikononi mwako. Hapana mtu awaye yote miongoni mwao atakayesalia, atakayesimama mbele yako. Sasa tutaona hawa ni majeshi, hawa ni wengi, ni kama nchi tano zimekutanika kupigana na nchi moja. Kwa hiyo Usianze kusema mbona Mungu hanijibu, sijapata kitu changu. Pigana vita. Yaani ukae kivita vita. Ndio maana maombi yako sasa hivi badilisha. Anza kuomba maombi ya vita. Kwamba uliyefunga vitu vyangu lazima uachie. Tumia maandiko katika Ayubu sura ile ya 20. Ayubu sura ya 20 mstari wa 15. Maandiko yanasema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Mwambie tapikeni vitu vyangu. Ulimeza ndoa yangu tapika. Ulimeza kazi yangu tapika. Ulimeza mtaji wangu tapika. Ulimeza, najua ndio Mungu alisema atanipa, lakini tapika. Maana Mungu anasema watu hawa ni watu walioibiwa. Jamani, ndio maana Mungu anasema wameibiwa. Umeokoka ndio, lakini umeibiwa. Amesema ataturudishia miaka iliyoliwa na nzige na barale na madumadu na tunutu. Wengi mnangoja tu kukaa labda muombewe. Sawa, kuna vifungo vingine unapaswa uombewe, lakini vingine pambana. Pambana, wewe ni mtu wa vita. Shetani mpaka umtandike, yaani lile mpaka ulitandike ndio inaachia. Mpaka ulishambulie kweli kweli. Mwambie najua Mungu aliahidi baraka hizi. Sasa lazima shetani waachie. Lazima achie afya yangu, lazima achie ndoa yangu wewe. Lazima achie kazi yangu, lazima achie. Anza kuachia moto. Majeshi ya hofu ulioyatuma ninayafunga kwa jina la Yesu, nayasata kuzimu. Majeshi ya mapepo ulioyatuma nayapasua, nayavunja, yatoke kuachia kazi yangu, yatoke kuachia biashara yangu, yatoke kuachia ndoa yangu, yatoke kuachia. Fanya vita, piga. Katika hiyo vita ndipo utakapoanza kuona vitu vinaachiwa. Yoshua amepigana mpaka anakuwa mzee. Ndio ujue ilikuwa sio shughuli nzito, sio shughuli nyepesi. Ametoka kijana wa miaka 40 mpaka anakuwa mzee, bado zinapigwa, ndio anaanza kumiliki sasa. Sasa wewe shetani hujamtoa hata kamasi, unataka eti unaanza kumnungunikia Mungu eti wewe Mungu sijui mbona naona kama vile mambo hayaendi. Hayaendi, umepigana. Kabla hujalaumu umepigana. Pigana kwanza ndio usimame kuongea maneno yako hayo. Hebu angalia Yoshua sura ya 13 mstari wa kwanza. Yoshua sura ya 13 mstari wa kwanza. Basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka bado na kwenda miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Unaona, nchi iliyosalia ni hii, nchi zote za Wafilisti na Wageshuri wote. Sasa unaona, mpaka anakuwa mzee bado nchi zote hawajamaliza kuzimiliki mpaka anakuwa mzee. Sasa umeona vita ilipigwa, hata wewe umeokoka, hata hujawahi kufanya maombi hata mara mbili ya kupigana na shetani. Maombi yako tu unasema, Mungu naomba nibariki, nipe gari, nipe nyumba, nipe ndoa. Akupe mara ngapi? Yeye ameshakupa tayari. Jamani, ameshakupa. Ameshasema utakapotii sauti yake Mungu kwa bidii kutunza maagizo yake yote anayokuagiza leo, ndipo baraka zote zitakuijilia na kukupata. Hebu angalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Sasa hapa ndipo wengi mnapochanganya. Ambaye sasa atakubariki, ndiyo sawa. Je, umetii sauti ya Mungu? Mara mwingine ukuta ni mwasi mwasi tu. Kuna wengi hampati vitu kwa sababu ya uasi wenu. Kuna wengi hampati kwa kuwa mnaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na kuna wengi mpo kabisa sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini hujapigana vita. Kwa hiyo leo amka usingizini, ujifunge mkanda, upambane mpaka upigane. Ukumbuke Mungu aliachia majeshi ya Maanaki ili kuwajaribu hao Israeli ambao hawakuvijua vita. Sasa wewe umepigana vita wewe. Kwa hiyo badilisha maombi. Unaanza wewe, yaani mimi nashangaa jamani, tangu nitoke kwenye ile kanisa vitu haviendi. Ulipigana vita. Pigana vita. Mwambie shetani mpaka atapika alivyovimeza. Yaani shetani, wewe nieleze. Shetani yule mpaka ngumi. Ndio maana mapepo tunapoyakemea, hatuwakemei kwa kuwabembeleza. Pepo toka. Ni kwa jina la Yesu toka hapa. Shetani. Ni amri ya kijeshi. Ndio wanaachia.
Asa na Mungu, naomba nilinde. Mungu nibariki. Wanafikiri shetani ni mjomba wako.
Yule ni adui, piga, teketeza, waambie hamna kukaa hapa. Mmefanya huyu mume haokoki, si ndio? Mpaka mnamwachia, nawaambia. Mnaachia fedha zangu, nawaambia. Yaani patachimbika. Shetani anataka, yani anapaswa hivyo. Ndio anaachia. Ndio wengi mtaanza kuona sasa mnamiliki vile ambavyo Mungu aliwakusudia. La sivyo hutaona. Utafikiria ahadi za Mungu ni za uongo. Kumbe wewe hujapigana. Unajua kuna kuomba vibaya. Unaweza kuwa umeomba sawa, lakini umeomba vibaya. Angalia kwenye Yakobo sura ya 4. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia, sorry, sio mstari wa 4. Hem, tuanze tu mstari wa pili. Yakobo sura ya 4 tuanze mstari wa pili. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Mwaomba vibaya. Kuna wakati mtu unaweza kuomba vibaya. Kuna mambo mabaya sawa, kama mabaya naomba labda ukafanya uzinifu hapo uweze kupewa, au unaomba vibaya kwa kutokujua aina gani ya maombi unaomba. Huko nako ni kuomba vibaya. Eneo la kupigana unaomba kitu kiulegevu, umeomba vibaya. Mungu anaona huyu ili apate fedha yake ile. Kuna pepo kasimama anazuia yule mtu asikupe hiyo fedha. Kabla mpige yule pepo, unaanza, Mungu, mbona fedha hiyo sioni? Ulitakiwa uanze kupigana wasimamizi waliokuja kusimama kuzuia wewe usipate fedha, kwamba kuna mapepo yanayotumwa yanafanya mikataba, kuweka mkataba kwamba huyu mtu asiolewe. Ni mkataba huo, lazima upige huo mkataba uliotengenezwa kwamba huyu usiolewe. Na una wale wasimamizi ndio mapepo yanayokuja kulinda hao wanaosimamia kwamba hakikisheni huyu haoi, wamesimama hapo. Hao nao wateketeze. Kama ni wanadamu roho za wafunga wasete kuzimu, kama ni mapepo yapige. Lazima uanze kuangamiza hivyo, la sivyo utaomba matokeo hayataonekana. Ndio utaanza, oh, Mungu hajibu. Sio Mungu hajibu, umekosa maarifa ya kupigana. Sasa wewe utaanza kufanya maombi hayo ya kupigana vita. Sasa hapa tulipo, najua kwamba kuna wengi wetu hapa mlipo kabisa, wengi sio kwamba ulikuwa hujui kuomba, ulikosea tu aina fulani ya maombi. Sasa tuchukue muda kadhaa, tunaanza kupigana sasa na majeshi ya giza, lakini kabla ya yote lazima tuanze na toba, kwa sababu shetani hawezi kumwendea ukiwa hujatubu wewe. Kama kuna hati ya mashtaka atakushtaki, atakushtaki. Kwa wengi ambao tulikuwa tumekaa tukingoja tu tunaombewa tu, japo kuombewa ni sawa ndiyo, lakini tupigane. Hebu leo tukawafyekefyeke kidogo leo, tuwafyekefyeke hapa, moto wa Mungu utashuka. Waliofunga vitu vyako wataviachia.
Kwa muda mchache tu wataviachia, lakini hiyo utazidi kufanya wewe mwenyewe kwa wakati wako huko, kwa muda wako wewe mwenyewe. Sasa tuje mbele za Mungu kwanza. Wewe unajigundua kabisa kwamba kuna maeneo ulifanya uovu, unapaswa kumwambia Bwana nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe Bwana, nimekuwa nanungunika muda mwingine na kukosea wewe Mungu, kumbe shida ni mimi sikujua vita. Nimekuwa nafikiri mbona sijibiwi, kumbe siyapigani pasavyo. Mwambie Yesu nisamehe sasa. Mwambie Bwana nisamehe, tubu kabisa, jitakase. Unajua kuna uovu fulani, tubu. Maana tunataka kupigana na majeshi ya giza sasa. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Ni tena kwa ujinga, kwa kutokuwa na ufahamu, kwa kutokujua. Mwambie Bwana nisamehe. Tubu, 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 jitakase, jitakase, omba toba. Omba toba na maana rehema. Mwambie Yesu akuhurumie ulipokwenda kinyume na mapenzi yake, ulipokwenda kinyume na matakwa yake. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Mwambie Yesu nisamehe. Akuoshe kwa damu yake. Akuoshe kwa damu yake. Akuoshe kwa damu yake. Mwambie Yesu nisamehe. Baba, nakusihi wasamehe watu hawa. Damu yako itakase kila mmoja wetu, ili Bwana tunapoingia kupigana na majeshi ya giza wakapata kuachia, wakapata kuachia, wakapata kuachia. Baba, naamini Yesu Kristo umefanya kwa uwezo wako katika jina la Yesu. Sasa tunaingia kipengele kingine. Wewe unayejua kwamba umepitia changamoto ya namna yoyote ile, umepitia shida yoyote ile, hapa tunakwenda kuomba pamoja. Uanze kupigana sasa, maana umeelezwa ni vita. Tunakwenda kuteketeza kila chochote ambacho shetani alikisimamisha mbele yako. Tunaenda kufuta hati za mashtaka, michoro ya uovu, tunaenda kufuta mikataba ya mashetani walioitengeneza katikati yako na wasimamizi wote wa kishetani waliotumwa kulinda kwamba hakikishani huyu mtu hafanikiwi, hakikishani huyu mtu haolewi, haowi. Tunaenda kuwapiga sasa. Roho za waovu tutakuwa tunazifunga. Hivyo tunaenda kuachia moto sasa. Hivyo tunaingia vitani. Wewe usiombe kilegevu. Omba maombi ukipigana mpaka waachie vitu vyako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana wewe ambaye umetufundisha maarifa haya. Roho Mtakatifu, angalia Bwana, nakuja mbele zako sasa. Na waleta watu wote hawa ambao walionewa na majeshi ya giza. Angalia, kuna wengine walifungwa ndoa zao, walifungwa matumbo yao, walifungwa kazi zao, walifungwa maisha yao. Kuna wasimamizi wa shetani, kuna mikataba ya giza, kuna michoro ya uovu, na ifute kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Sasa naanza kufuta mikataba ya giza ambayo yaandikiwa watu wako Bwana. Nafuta mikataba hiyo, naisambaratisha, ninaangamiza kwa jina la Yesu Kristo. Na uachia moto wa kimungu. Haya, enyi mapepo mliotuma, kama ni roho za wafu, mliotuma kumfunga mtu huyu asipate ndoa, mliotuma kufunga huyu mtu asijenge, mliotuma kufunga huyu asipige hatua katika maisha yake ya kiroho. Enyi roho, kama ni roho za wafu, nafunga roho za wafu hizo, nafunga majeshi ya wafu na kuyaseta kuzimu huko mpaka siku ya hukumu. Kama ni mapepo, na wapasua kwa jina la Yesu Kristo. Lazima mwachie kazi ya mtu, lazima mwachie, nawaambia, lazima mwachie. Imeandikwa katika Ayubu sura ya 20 mstari ule wa 15, amemeza mali atatapika, Bwana atatoa kwenye matumbo yake na watapisha. Acheni ndoa ya mtu huyu, tapikeni ndoa ya mtu huyu. Mmefunga mume wake huyu mtu asiokoke, lazima mtapike mtu huyu, lazima mtapike fedha zetu, lazima mtapike vitu vyetu, lazima mtapike kwa jina la Yesu Kristo. Ribose karaba rebo ribose kesera babara ribose ribose kedra bose ribose vivi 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 rikerebose ndarababara robose kira. Naachia moto, naachia moto, naachia moto. Enyi walinzi wa kishetani, enyi mizimu, na wapasua kwa jina la Yesu, na wasaga tikitiki, na wasaga kwa jina la pembeni Yesu Kristo, na wasaga mwachie maisha ya watu hawa. Lazima mwachie maisha ya watu hawa, lazima mwachie maisha ya watu hawa. Na wasambaratisha, ninawateketeza majeshi yote ya giza, na wapasua enyi wachawi, na wasaga tikitiki.
Na wafunga matita macha, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Nawaambia kwa jina la Yesu Kristo, lazima mwachie vitu vyetu, lazima mwachie vitu vyetu. Wana wa Israeli waliondoka na ng'ombe zao, waliondoka na punda zao, waliondoka na ngamia zao, na sisi tunaondoka na vitu vyetu, tunaondoka na fedha zetu, tunaondoka na nyumba zetu, tunaondoka na zetu, tunaondoka na watoto wetu, tunaondoka na vitu vyetu. Hivyo tunapokonya majeshi ya giza, tunasema vyote mlioviiba tunaviamuru vije, tunaviamuru virudi, maana imeandikwa watu hawa wameibiwa, hakuna asemerudisha. Tunarudisha mali zetu, tunarudisha zetu, tunarudisha watoto wetu, tunarudisha vitu vyetu. Narudisha kila aliyeibiwa vitu vyake, narudisha vitu vyake. Nyete vitu vyako, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Fedha zetu njoo kwa jina la Yesu. Nyota zetu njoo kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa, ita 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 ita, mwambie Yesu arudishe vitu vyote vilivyoibiwa. Piga majeshi ya giza mpaka waachie, washambulie, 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 washambulie. Achia moto, achia upanga, tuma moto wa Bwana, agiza radi ribosa kaba waliofunga masikio yako ya kiroho, waliofunga macho yako, waliofunga ndoa yako, waliofunga mwili wako, ribose ketera babaraba ribose vivivige reboda baraba rikere bosi viviviga babaraba rikesa katara babaraba ribosa katara babaraba ribose kora vivivispa. Wamefunga macho yako ya kiroho, wamefunga mwili wako, wamefunga fedha zako, wamefunga kazi yako, lazima waachie, lazima waachie, maana Bwana atawapiga na kuwasambaratisha. Ndipo Bwana atawafanya adui wainukao mbele yako kupigwa sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa, wanapigwa, wanafadhaishwa, wanafadhaishwa, wanapigwa. Waliofunga ndoa yako, waliofunga maisha yako, waliofunga uchumi wako, waliofunga safari zako, wanaaibishwa, wanaaibishwa. Ribose kesaraba barabara, ribose kesekara barabara, na wapiga waliotuma kuzuia safari yako, hawa walinzi wa kishetani, wasimamizi wote hawa, na wapasua vitu vyao kama ni majeshi yafu nayafunga pepo na wapasua na achia upanga Bwana upite katika shingo zao. Ribose ketera babarabara, ribose ke ribose kribigada ora basasha rikere natuma radi, maana nimeandika Bwana atawaagizia radi, hivyo nawapiga kwa radi ya Bwana. Narudisha miaka hiyo na nzige na barare na madumadu na tunutu ribosa kakara babarabara Ribose katara ribosa karabara. Rudisha, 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 rudisha vilivyoibiwa, rudisha. Mwambie waachie, mwambie waachie laana za ukoo, laana za familia, mizimu ya ukoo. Ribosa kakara barabara, jitenga na vitu hivyo na kufarakanisha na hizo roho za kufuatilia majeshi ya giza. Rebosa kakara barabara, na kufarakanisha na malango ya kuzimu, na kutenganisha na majeshi ya giza, na kufarakanisha na malango ya kuzimu. Ribosa kakara barabara, ribose kedara barabara, ribosa kapa, ribosa kaka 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 kaka, bosa kara barabara, ribose ketera barabara, ribose ketera barabara. Tunawachafua leo, tunawaangamiza leo, tunawachinja leo, tunawafyeka leo. Lazima mwachie vitu vyetu nyie. Ndio Mungu ashatupatia, mmevishikilia, lazima achie wewe, achie, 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 achie. Na ribosa kakara barabara, ribose kibibika bibibiga. Waliofunga macho ya kiroho, nafungua macho ya kiroho. Mliofunga malango yenu ya ndoto, nafungua malango yenu ya ndoto, nafungua malango yenu ya ndoto, nafungua nafsi zenu. Mliotekwa nafsi zenu zipo kwenye magereza, napiga mashetani hao. Waachie nafsi yako, naita nafsi yako, njoo kwa jina la Yesu, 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 njoo kwa jina la Yesu. Toka kwenye magereza hayo, magereza ya umaskini, magereza ya utasa, magereza ya kutokuolewa, magereza ya kutokuoa, ribosa kakara babaraba, magereza mliofungwa hayo, na yapiga magereza hayo, na yabomoa magereza hayo, ribosa kakara babarabara. Baba nakushukuru, asante Bwana Yesu. Tunafunga roho zote za giza hizo, hazina mamlaka, hazina nguvu. Ribose keta rabarabara, ribose keta rabarabara, ribose keta rabarabara. Baba asante Bwana mwaminifu, na kushukuru wewe Roho Kristo, wewe ndio ribosa kara barabara. Baba asante Bwana mwaminifu, tunakushukuru Bwana, umefanya Yesu, umefanya Yesu, umefanya Yesu, umefanya Yesu, umefanya Yesu, umefanya Yesu, katika jina la Yesu, amen. Sasa haya maombi utaendelea kuwa unaomba, nilikuwa natoa maelekezo, utaendelea kuwa unaomba mwenyewe. Maombi yako hayo ni ya vita, ndipo shetani atakapoachia vitu vyako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa somo hili. Taenda kuwasaidia watoto wako ambao umewaleta ili wajifunze mambo haya.
Baba, naachia damu yako Yesu ipate kumfunika kila yote ambaye Bwana alijifunza somo hili. Baba, nakusihi ewe Roho wa Kristo, neno hili likawe ni mbegu kwa kugonga muhuri katika mioyo ya watoto wako, ili Bwana wakapate kuelewa kwamba wameitoa vita, ni watu wa vita mpaka siku ile utakapokuja. Roho Mtakatifu, moto wako wafunike watu hawa, somo hili likawe ni mbegu na dira ya kuwaongoza katika maisha yao yote. Baba, baraka zako Mungu ziwafunike watu hawa, shetani hataiba vitu vyao. Baba, nakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu, unaenda kufanya. Asante Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu. Pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Amen.